Wawili wakaanza kuchezea mafuta, wakaanza kuchezea nguvu za Roho zilizo ndani ya mtumishi. Paa wewe usijui paa, hawaoni huyu ni mpako mafuta wa Mungu, amejazwa na Roho Mtakatifu, wanamchezea. Hakika mtumishi wa Mungu aliwalaani na kukatoka dubu from nowhere. Dubu wakawararua vijana wale 42. Nakupa tu siri leo, ikiwa ushatafuta katika roho na ukakuta mtumishi wako ni mtumishi wa Mungu, acha mzaha. Ni kama unanielewa. Ukinitafuta utafute Pastor James, utafute mama pastor, na roho akwambie hawa ni watumishi wangu, acha mzaha. Acha mzaha, kuna mauti. Acha mzaha, haleluya. Acha mzaha na mpako mafuta wa Bwana. Acha mzaha na mtumishi wa Mungu wa kweli. Utaona wengine wanafanya mzaha na wanafaulu, lakini huenda hao wanaowafanyia sio watumishi wa kweli. Lakini kama ni mtumishi wa Bwana wa kweli, acha mzaha, hata masengenyo, hata chuki, hata wivu, wachana na usimwekee nabii wa Bwana vikao. Huo ni mzaha, na kutatoka dubu atawararua. Vijana wako hapa 42, wako hapa vijana 42. Mtumishi anafundisha hii, kesho unarudia hiyo hiyo, ni mzaha. Na kutatoka dubu, haleluya, na utararuliwa. Yamkini walikuwa wengi, lakini wakararuliwa 42. Haleluya. Baba, asante kwa siku ya leo. Asante Yesu. Mungu, hakuna kama wewe duniani na hata juu mbinguni. Unatawala pembe zote za dunia na juu mbinguni. Yesu, tunasema ni asante. Wengi wetu hatukujua kwamba tutaamka leo. Umetuamsha ukatutayarisha na ukatufikisha kwa ibada hii. Yesu, tukupe nini? Bali tunashukuru, tunasema asante Baba. Baba, watumishi wako wametoka wakatafuta, wakapata jasho lao, wakapata cha kukutolea, wametoa hapa kwa moyo mmoja. Hakuna aliyewashurutisha, hakuna aliyewalazimisha, kama unavyosema katika maandiko. Nami nakuomba Baba, kwa kunyenyekea, nenda kafungue milango ya baraka zao. Kama kuna mahali shetani anataka kukamata ama alikwisha funga, leo tunavunja hiyo, tunavunja hiyo, na tunaweka kila mmoja huru. Wacha wakapate Yesu. Bariki nyumba zao, bariki watoto wao, bariki ndoa zao, bariki hata na majirani na marafiki. Ninajua Yesu utatenda, sio kwa ajili ya wema wetu, bali kwa ajili ya wema wako. Asante Yesu, maana unaweza, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Karamu. Waimbaji, Bwana Yesu awabariki. Tafuteni mahali mkae, na Yesu awabariki nyote, nyote tu kwa pamoja.
Tena na tena na tena kwa ajili ya wema wake na ukuu wake na utakatifu wake aliyetukirimia siku zote hapa chini ya jua. Hebu msalimie mwenzako mahali umeketi, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Kabla sijaendelea na haya mambo ambayo niko nayo, alafu pia mimi ndio nitanena nanyi siku ya leo, na leo sitahubiri, nitafundisha, na nina imani tutabarikiwa sote. Kabla ya hiyo, ndugu Jackson, njoo tusalimie, mpatie mic. Jackson Mitsango, karibu sana. Salimia kanisa. Salimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko salama?
Amen.
Hata mimi niko salama. Japo nimepotea kipindi kirefu ama kifupi, ni shughuli za hapa na pale, lakini napatikana kama mnavyoniona. Amina.
Amina.
Asanteni sana.
Asante. Naona Yesu anatenda katika maisha yako. Yesu anatenda. Haleluya. Jana usiku masaa ya saa 3 nilisikia simu inalia, nikashika, ni namba geni, ikawa ni pastor wetu, Pastor James. Alienda mahali huko Duruma ndani ndani, kuna kampuni imefunguliwa huko huko, network hakuna na nini, lakini ameniambia jana kwamba hata hajarudi pia, lakini atarudi wiki ijayo, tutakuwa pamoja. Kwa hiyo yuko katika shughuli za kikazi, lakini atakuwa pamoja nasi. Ni muda mrefu, hata mimi mwenyewe nilikuwa simpati kwa simu, sikuwa na habari zake zozote, lakini amenipigia jana, yuko mzima na ameniahidi wiki ijayo atakuwa hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Si inapendeza hiyo? Ningependa ndugu Sangasuma aje mbele aimbe chorus moja tu, alafu kwa hiyo chorus nataka kueleza kitu kidogo tukisonga. Karibu ndugu Sangasuma, ni mwimbaji, ni muda tu wa mazoezi ndio hana. Wacha nimpe hii muda tuimbie chorus moja. Si tusimame jamani.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Bariki, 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 bariki. Inua, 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 inua. Haleluya.
Haleluya. Una la kusema ama uko sawa? Uko imara?
Ninashukuru. Amen.
Amen. Haya, hizo ni talent. Hizo ni talent ziko tu kando. Haleluya. Kuna watu wana backup accounts, si ni sawa? Account hii ikifungwa kuna backup account, mambo inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Jana ama juzi nilikuwa kwa TikTok. Haleluya. Nilipokuwa kwa TikTok Sasa ile platform ambayo tulikuwa ilikuwa ni ya wachungaji. Wapendwa, tuko mbali kiuimbaji, tuko mbali, tuko mbali. Usione mchezo kwamba tunaimba hapa ukafikiria ni mchezo. Haleluya! Sasa yule mwenye platform ali host akasema kila mmoja, kwa vile nyinyi ni watumishi, kila mmoja aimbe nyimbo moja moja, iwe ni sifa ama ni kuabudu. Sasa si kama alikuwa anatupa testing sisi wachungaji, maana ilikuwa kuna reverend, kuna bishop akaiweka hiyo challenge. Haleluya! Sasa unawekewa biti anazo, anakuwekea alafu unachukua. Haleluya! Alipoweka ile biti nikawa ni mimi sasa. Nikaanza na vitisho. Vitisho tu hivi. Vitisho yani mpaka nilipokuja kuweka nyimbo tena Roho akaniambia weka ile nyimbo una uhakika nayo. Usi baba. Haleluya. Wanajua huyu jamaa. Haleluya. Nikaanza nasema namba ilikuwa yangu. Haleluya. Namba ilikuwa yangu. Haleluya. Wapendwa, tuko mbali. Haleluya. Weka vitisho kidogo, alafu ukiingia sasa unaingia na nyimbo una uhakika na haleluya. Na hivyo ndivyo tunasonga, maana Yesu ni mwema. Mpendwa, tuko mbali. Msione nazungumza hilo jambo kiutani. Mama Teresia anajua kile naongelea. Huwa tunakutana naye sehemu kama hizo, na unakuta ya kwamba uimbaji wetu tunaweza kuudharau, lakini tuko mbali. Kuna wachungaji wengine hata hawajui kuimba kabisa, hata mimi najaribu, si sawa? Hawajui kabisa. Na hiyo juzi ndio niligundua kwa hiyo challenge, na nikajua kweli tunahitaji kusonga mbele, tuko mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo niko na raha. Hebu mguse mwenzako mwambie tuko sawa. Tuko sawa. Haleluya. Tuko sawa. Yakobo 1:22 inasema tuwe watendaji wa neno bali sio wasikizaji tu. Si ni sawa? Kwa hivyo ni vizuri wakati unasikia neno ulitendee jambo. Si ni sawa? Leo sina matangazo mengi, lakini nitaanza hivi alafu nitawita ama nitaomba alafu tusonge mbele. Si ni sawa? Wamama mpo? Wazee mpo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufikirie hivi. Kuna msemo huwa tunasema ama kuna lawama huwa zinakuja wakati umeonekana mchungaji ama mtumishi amesimama wazi kwa wazi akaambia mtu kanisani, kama hutaki kubadilika usije tena. Si kuna wachungaji wanasema na si kuna watu wanasema kitu kama hiyo inasemwa, lakini lawama nyingi sana huwa inakuja kwa yule aliyesema. Kwa nini amesema hivi? Huyu anafukuza watu kanisani, si ni sawa? Lakini ichukulie hivi, Yesu Kristo wakati umekataa kubadilika, wakati umefanya uamuzi, je, Yesu atakulazimisha na wokovu? Yesu atakulazimisha tu wewe hata kama hutaki, kwa vile Yesu ni upendo. Sasa Yesu atakwambia kaa tu, hata kama wewe ni mwenye dhambi kaa tu, nitakuangalilia mahali pale mbinguni. Inawezekana? Hapana. Yesu anakwambia kama umeamua kwa hiari yako kwamba nitafuata njia hii, yeye kazi yake ni kuheshimu, anaheshimu maamuzi yako, lakini hata kulazimisha kwamba yeye ni upendo. Sasa wewe ni mwenye dhambi, lakini wewe njoo tu, wewe fanya tu, wewe fanya tu. Sasa kuna wachungaji wakimwambia mtu sasa sikutaki wewe kwa vile hutaki kubadilika, kaa kando, huwa analaumiwa sana. Hana upendo huyu, hana upendo huyu, hana upendo. Haleluya. Lakini pointi ni kwamba je, Yesu ukikataa kufuata amri zake bado atakubembeleza? Hapo ndio point.
Na kama huyu aliyekuambia hivi ni mtumishi wa Yesu, basi huyu aliyekuambia hivyo hana makosa, kwa sababu Baba mwenyewe pia habembelezi. Baba anapenda wanaompenda, jamani, haleluya. Na wapenda wale walipenda na walitafutao kwa bidii wataniona. Wewe unataka kusimama na dhambi yako na hutaki kuambiwa, alafu sasa unasema nyinyi hamna upendo. Kwa nini mnasema hivi? Hata Yesu mwenyewe akija atakufukuza hivyo hivi, maana yeye ndiye ametuma watumishi wake. Haleluya. Wapendwa, wokovu ni gharama, wokovu ni jambo zito, haswa sasa hapa kanisani kuna mchujo unaendelea. Kama hauko rohoni, utaona kwamba mambo inaharibika na hakuna kitu kinaendelea. Gideoni anapitia kipindi hiki katika Waamuzi 7. Ukifika hapo mstari wa 3, Mungu anamwambia hawa watu ni we, hauwezi enda nao hawa, watajivuna, watasema wamepigana vita kwa Midiani na nguvu zao wenyewe. Peleka hao watu mtoni, watakao ramba maji kwa ulimi hao ni. Haleluya. Kutoka watu 32,000 mpaka 3. Hapa napo tumetoka wapi na tumefika wapi? Walio tayari watafika tu. Haleluya. Walio tayari watafika tu. Juzi nikawaambia kwamba ukiona watu wanatoka kanisani usifikirie kwamba hapo hakuna Mungu. Haleluya. Ni kumaanisha kuna mapito na kuna mchujo unaendelea. Haleluya. Kwa hiyo simama ya kwamba wewe mwenyewe binafsi unamjua Mungu, na ukishajua hivyo tosha. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Yesu Kristo, tawala roho zetu, tupe roho ya upendo na amani. O Yesu, tutie nguvu hasa ninapoenda kupeana neno lako. Yesu, kuna watu uliwachagua tangu kuanza kwa ulimwengu, uliwatambua na ukajua hawa ni wako, hakika watakufuata. Wasiokuwa wako walikuwa kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu, neno likawashinda. Lakini walio wako watavumilia kama vile waliomvumilia Gideoni, kutoka 32,000 mpaka watu 300 ndio uliwatumia. Hautumii wingi wa watu, bali walio tayari katika safari. Na ni kwako Kristo naomba na kuamini, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaingia kwa neno langu kamili, ningependa kugusia neno mzaha. Kuna kitu kinaitwa mzaha. Mzaha ni mchezo mchezo tu. Mzaha ni kudharau kile unachoambiwa. Mzaha ni kutokuwa serious, si sawa? Mzaha ni kudharau neno la Mungu. Mzaha ni kudharau watumishi. Mzaha ni michezo ya kikorakora ndani ya watu waliopo hapo karibu. Unaambiwa njia ni hii, lakini wewe unaweka mzaha. Haleluya. Tukisoma Wafalme wa Pili, utasoma Wafalme wa Pili 2:23. Kuna kisanga kilitokea pale wakati mtumishi Eliya anapita, kukatokea vijana, walikuwa vijana wengi tu, wakaanza kumchezea mtumishi wa Mungu Eliya. Una upaa, basi wewe paa. Pastor Ongora ana upaa, lakini hapo tukaache. Soma maandiko. Soma maandiko kwanza. 22. Soma maandiko kwanza.
Kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 23 inasema, akakwea kutoka huko
Akakwea kutoka huko mpaka Betheli.
mpaka Betheli, naye alikuwa akienda njiani,
Naye alipokuwa akienda njiani,
wakatoka vijana katika mji
Wakatoka vijana katika mji
Wakamfanyizia mzaha,
wakamfanyizia nini? Mzaha.
wakamwambia, paa wewe mwenye upaa,
Wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa.
paa wewe mwenye upaa.
24.
24.
Ndio.
Akatazama nyuma akawaona,
Akatazama nyuma akawaona,
akawalaani kwa jina la Bwana.
akawalaani kwa jina la Bwana.
Wakatoka dubu wawili
Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni,
wa kike mwituni, wakawararua vijana 42
wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
miongoni mwao. 25.
Ndiyo,
Akatoka huko.
tosha. Haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu sawasawa na Pastor Ongoro. Huyu ni mtumishi wa Mungu sawasawa na wewe. Akawa anatembea kutoka Betheli. Eliya anatoka Betheli, ukatokea vijana 42, wakaanza kuchezea mafuta, wakaanza kuchezea nguvu za Roho zilizo ndani ya mtumishi. Paa wewe usijui paa, hawaoni huyu ni mpako mafuta wa Mungu, amejazwa na Roho Mtakatifu, wanamchezea. Hakika mtumishi wa Mungu aliwalaani, na kukatoka dubu from nowhere. Dubu wakawararua vijana wale 42. Nakupa tu siri leo, ikiwa ushatafuta katika roho na ukakuta mtumishi wako ni mtumishi wa Mungu, acha mzaha. Ni kama unanielewa. Ukinitafuta, utafute Pastor James, utafute mama Pastor, na roho akwambie hawa ni watumishi wangu, acha mzaha. Acha mzaha, kuna mauti. Acha mzaha. Haleluya. Acha mzaha na mpako mafuta wa Bwana. Acha mzaha na mtumishi wa Mungu wa kweli. Utaona wengine wanafanya mzaha na wanafaulu, lakini huenda hao wanaowafanyia sio watumishi wa kweli. Lakini kama ni mtumishi wa Bwana wa kweli, acha mzaha, hata masengenyo, hata chuki, hata wivu, wachana na usimwekee nabii wa Bwana vikao. Huo ni mzaha, na kutatoka dubu atawararua. Vijana wako hapa 42, wako hapa vijana 42. Mtumishi anafundisha hii, kesho unarudia hiyo hiyo, ni mzaha. Na kutatoka dubu, haleluya, na utararuliwa. Yamkini walikuwa wengi, lakini wakararuliwa 42. Katika mambo na utumishi, katika mambo na watumishi, acha mzaha. Na leo nakwambia mama mzee, ukikuta vikao vinazungumziwa mtumishi ambaye unajua yule ni wa Mungu, yule ondoka hapo. Maana siku ile uchungu utamuingia huyo mtumishi, utatoka dubu mahali na hutaamini kuraruliwa mtakaporaruliwa. Haleluya! Mzaha ni hatari sana. Kitu kinaitwa mzaha, mchezo mchezo. Hii haiwezekani. Unakuta kuna watu sasa hivi wanakufuru kabisa. Ufunuo 13:5. Yule mnyama akanena maneno ya makufuru. Maneno ya makufuru ni kumpinga Kristo, ni kumkataa Kristo na ni mzaha. Mtu anasema hakuna Mungu. Mtu anasema Yesu si Mungu. Endelea tu, ni mzaha. Lakini wote waliosema hivyo si matokeo tunayaona. Haleluya. Ukikufuru Roho, ukikufuru Mungu, ukikataa Kristo ni mzaha. Na kwa huo mzaha ndugu wako hapo tayari. Usifikirie ndugu watatoka ndugu kweli wa mwituni, utaona kile kitatokea. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, heshimuni mafuta ya watumishi. Watumishi walio na hekima huwa hawatamki laana. Lakini kwani huyu Eliya alikuwa hana hekima? Si alikuwa na hekima? Lakini alitamka laana kwa nini? Alisukumwa sana. Haleluya. Na akatamka, nyinyi mlaaniwe, mnanifanya hivi.
Pengine Eliya alikuwa na kiana kutoka hapa mpaka hapa, hatujafikiana, lakini yeye yuko mbali, yeye chake ni hapa mpaka hapa, yangu iko hapa hapa karibu. Haleluya. Sasa wale vijana walipoona mzee anapita kiana hapa, hata walimgota, naona walimgota. Naona walimfuata wakamgota gota yule mtumishi. Maana kwa nini alaani? Kwa nini alaani? Walimpiga mangoto. Haleluya. Eliya akasema sitawagusa, lakini ninawalaani. Kukatoka dubu. Leo hii naongea na nyinyi vijana, wazee na wamama, tafadhalini ninapotamka, tafadhalini ninapowaonya, muache mzaha. Mtumishi anakwambia wacha hii, kesho unakuja hivyo hivyo. Wacha hii, kesho unakuja hivyo hivyo. Huo ni mzaha. Je, dubu akikutokea utasemaje? Haleluya. Wacheni niwaambie, nimeingia roho ngumu. Nilipokuwa kwa maombi bara, nikaambiwa fanya kazi yangu vile nataka, sio vile watu wanataka. Haleluya. Na wale watakaokubali hata wawe ni wawili ni hao hao, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo mimi hapa niko nimesimama kwa kazi ya Kristo kwa watakaokubali, na kuna mambo hatutakubaliana, maana Roho amekataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipokuwa nyumbani nikafikia mahali hata nikafikiria nikasema hata ni afadhali niwe mshirika mahali kuliko kubeba watu 150, watu ambao nawapeleka wapi? Wamekatalia mambo yao, wamekatalia kila kitu, ni vita saa yote. Sasa naenda na hawa watu wapi? Wacha niwe mshirika mahali. Mungu akaniambia nenda ukafanye kazi yangu, na wale watakaokubali kurambaramba maji tembea nao. Haleluya. Na sitakosa hapa, lakini watu wanapopungua usiwe na wasiwasi, ni mchujo kutoka 32 mpaka 300, sio mchezo. Na hivi ndio tunaelekea sasa. Wacha tutoke 32 mpaka 3. Kama unaona kuna kuzuri pia ni sawa, nenda huko kuzuri, lakini Biblia yangu inaniambia ya kwamba Ufunuo wa Yohana 2 ukianza 1 mpaka mwisho wake, tena uingie 3, inazungumzia makanisa 7 ya siku za mwisho, ikianza na Efeso, Pergamo, Smirna, mwisho ni Laodikia. Hayo makanisa yote 7, kanisa moja tu Smirna, Ufunuo 2:8, ndio Bwana hana neno juu ya, lakini makanisa yote tena Bwana hana neno juu ya kanisa la Smirna, lakini anasema uwe mwaminifu mpaka kufa, asiachilie, awe mwaminifu mpaka kufa, ndio atakapopewa taji. Kwa hiyo makanisa yote 7 ya siku za mwisho, kanisa moja tu ndio lina afadhali. Haleluya. Kwa hiyo kama mimi na wewe ni kanisa la mwisho, tuachane na kusanyiko. Hakuna kusanyiko zuri duniani, hakuna. Ni wewe mwenyewe personally uamue kumfuata nani? Lakini kama ni makusanyiko, nenda. Kila kusanyiko lina dosari, kila maana Ufunuo imesema makanisa yote 7 ya siku za mwisho. Bwana anaanza kwa kusema nina neno juu ya. Ukianza tu anasema nina neno juu yako Pergamo, nina neno juu yako Waefeso, nina neno juu yako. Sisi tumeambiwa katika hiyo Smirna, kama uko hapo ndani, anasema anajua utajiri lakini umaskini. Yaani anajua sisi ni tajiri lakini sisi tu maskini. Yaani anajua tukikubaliana na yake tutakuwa tajiri, lakini kwa sasa sisi tu maskini. Haleluya. Maandiko yameeleza wazi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuache mzaha. Na tukitaka tuite Roho atende kazi zaidi vile anavyotenda hapa, basi ni tuwe serious na kazi ya Kristo. Haleluya. Kuna matamko mengine huwa ni kufuru tu, yani ni mzaha tu. Mtu anakwambia hiyo ambayo mnasema hapo kanisani, mimi mpaka nifunuliwe na Roho. Yaani tuseme kwa mfano marembo, waraka wa Petro 3:3 ishasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa hii, sio kwa kusuka nywele. Sasa wewe unaingia magotini hadi Roho akufunulie. Yule aliandika pale alikuwa anaongozwa na nini? Aliandika hiyo waraka wa Petro 3:3 alikuwa anaongozwa na shetani. Utaomba sana lakini hakuna jibu litaku.
Maana huyo Petro mwenyewe aliongozwa na Roho kuandika. Sasa unauliza Roho, nionyeshe kama marembo ni dhambi. Hakuna ndoto utaletewa, hakuna. Never. Biblia iko hapo imekwambia usijipambe hivi. Sasa unatarajia Roho akufunulie tofauti na Petro, eh? Yaani wakati unaomba unataka uambiwe yeye endelea. Na huku Petro ashasema la, kweli inawezekana. Itakuwa ni ufalme umefitini. Kuna vitu hata ukaomba utajibiwa. Hivi uende magotini unauliza Yesu, wewe ndiye Mungu, utangoja sana. Hakuna jibu, maana Yesu ndiye Mungu. Wataka kujibiwa nini na ishaandikwa kwa Biblia? Haleluya. Kuna vitu vikiwa vimeelezwa kwa Biblia ukifanya hata ukasema ati nataka Roho anifunulie, hakuna ufunuo utapewa. Utabaki gizani mpaka mwisho wake ni wapi? Jehanamu. Haleluya. Kuna vitu Mungu hafunui. Akiwa ashaeleza, alituma nabii akasema wewe fanya hivi, mtume fanya hivi, wewe unataka kufunuliwa wapi? Haleluya. Tumalize na Methali 19:29, alafu niingie kwa ujumbe wangu wa leo ambao tutasonga vizuri. Mzaha, nilikuwa nazungumzia michezo. Wapendwa, msiwe na wasiwasi. Maandiko iko wazi ya kwamba wewe mtu mmoja uliyeingia hapa leo, wewe ni watu 1000. Kama umeingia hapa leo umebeba 1000 people. Wacheni niwaambie, mimi nimeingia ujasiri sana, hasa nilipoingia mashinani nikihubiri makanisa ya bara, nahubiria watu 8 na ni main service, na watu wako serious, wakipiga makofi unasikia, na ni watu 8 tu. Watu 8 tu wanatwanga makofi na wako serious. Kwa hiyo hapa tuko wengi sana. Hapa ni makanisa matatu ya bara hapa. Vile tuko sahihi hivi ni makanisa matatu. Haleluya. Na wako serious, wanajua wanaenda wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeanza mzaha, tafadhali usilete mzaha ndani ya Beroya. Kwa sasa hivi, kuanzia sasa hivi hatutaki mizaha. Haleluya. Hata ukiamua kukaa nyumbani, kaa tu, lakini usilete nini? Mzaha kwa kazi ya Baba. Yesu amekasirika. Kuna vizuizi. Wakati mwingine hapa tunaomba, tunaomba, unakuta mambo ni magumu. Watu wameweka vitu visivyo, vizuizi kila mahali. Haleluya. Haleluya. Soma Methali 19:20-29. Soma.
Kitabu cha Methali mlango wa 19 mstari wa 29.
Ndiyo.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Yes.
Hukumu zimewekwa tayari
Hukumu zimewekwa tayari kwa wenye mzaha
kwa wenye mzaha, na mapigo kwa mgongo wa wapumbavu.
na mapigo kwa mgongo wa wapumbavu. Yaani huyo mwenye mzaha ndiye mpumbavu tayari. Biblia hapo imeandika kama inatofautisha. Lakini huyo huyo mwenye mzaha ndiyo mapigo yako mgongoni kwake, maana yeye ni mpumbavu. Haleluya. Tuache mzaha. Unaweza fanya matani kwako nyumbani, ufanye na watoto wako, ufanye na mke wako, lakini ikifikia kazi ya Kristo, wachana na mzaha. Ukiingiza tu mzaha na ukawaida kwamba tunaenda tu pale kanisani, mchungaji atatuambia nini? Wewe hata una ile hofu ya mchungaji. Na nimekwambia Elia amelaani watu hapo. Elia amelaani watu hapo. Kuna hofu ya mtumishi wa Mungu. Na mimi nawaambia hii tena, narudia. Ukifanyia mzaha mtumishi wa Mungu ambaye amejiita mwenyewe na anatafuta maslahi yake mwenyewe, mpendwa, wewe utamshinda. Utamchezea, utafanya nini, lakini utashinda. Utaonekana kuwa kwa nuru. Lakini fanyia mzaha mtumishi wa Mungu wa kweli, ndipo utakapojua wako watumishi wa kweli. Haleluya. Maana akikasirika na kutamka itakufuata hata uwe wapi. Haleluya. Ndiyo maana watu walio na hekima wakikosea mtumishi huwa hawapingani tena, wao ni pole mtumishi, yaani hawataki mtumishi akasirike. Lakini sisi tumezoea mzaha. Yule ni Pastor Ongoro tu, yule nitaingia pale ofisini ni mdanganyi. Mimi nakwambia nimedanganywa hapa, nimedanganywa kweli. Haleluya, nimedanganywa kweli, nimefanyiwa mzaha. Haleluya. Lakini Waibrania 4:12 inasema Ukijaa neno utakuwa na uwezo wa kutambua mawazo na kusudi la Mungu. Anakuja vile anavyokuja, kama umejaa neno, vile anavyoongea, ukimwangalia unajua huyu hapana. Waibrania 4:12 utatambua mawazo ya mtu. Mama Teresia, kama umeketi hapo na Josefu anapanga kukuua, kama umejaa neno utamwambia Josefu, toa hicho kisu ukatupe, na kweli kiko hapo, maana utamtambua. Haleluya! Lile neno litaongea, neno litakwambia huyu jamaa ni mbaya. Haleluya! Na hii mnajua, wakati mwingine umetoka kwa nyumba na umesoma neno, umeomba, ukishika njia hii Roho anakwambia shika hii. Ukifika pale njiani Roho anakwambia panda bodaboda, unashika hii unapanda bodaboda. Ukifika huko mbele unasikia watu wanatia story, jamani, pale kisanga kile kimetendeka wapi, na ulikuwa hapo saa hiyo hiyo na hukuona na ikatendeka nyuma yako. Haleluya! Huyo ni Roho ndiyo anayekuongoza, maana anajua mawazo yetu, anajua makusudi yetu, na anajua chochote cha kutoka kwa mwenzako. Hivi kukija mtu mbaya na umejaa neno, utamwangalia tu, ataongea ataongea, utamwangalia tu, kwa sababu neno lililo ndani yako linasema no, na unamaliza mazungumzo mapema, maana utaendelea. Unajua hii haina mahali na haleluya.